Amen. Bwana asifiwe. So we want to go to the Word of God, straight to the Word of God. And I believe that you are going to be inspired. You are going to be strengthened. Amen. Your eyes are going to be open. And I believe that you will see salvation in Jesus Christ in a more powerful way from today in the name of Jesus. You will understand the grace of God and you will move with it and operate with it, and it's going to enable you to do exploits. Amen. 2 Corinthians chapter 5 verses 17 to 18. And we are going to deal with a topic that we call In Christ. In Christ, that is our topic for today. We want to look at that place that we are in, or that place that we should operate from. Amen. Therefore, if anyone is in Christ, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Amen. It's a complete statement, but he wants to be able to interpret it well. Old things have passed away. Old things have passed away. I refuse to continue to carry old things. Amen. So if they have passed away, so unajua ku pass away pia inamaanisha kukufa. So when you are carrying old things, you are carrying dead things. Amen. Praise the Lord. I refuse to carry dead things. Anasema behold, amen. Behold, see, amen. All things have become new. Behold, all things have become new. It is a scripture that you should be able to meditate this scripture and to pray this scripture. To be in a place just you and your God and these words of life that are supposed to be affecting your life in everything that you do. Amen. This is the total definition of a child of God. This is the true definition of a man that is called born again. This is the true definition of anyone that will make it to heaven. So this is talking about you if you are born again. And if you are not born again, I'm trusting God and I've prayed for you. And I believe that in this place we have men and women who love you enough to be able to intercede for you, so that will not just be an audience of this meeting, but you are going to be touched by the Spirit of God and you will end up surrendering your life to Jesus. In fact, I believe that for you to be here, it is that the Lord God has directed your steps to this place so that this miracle will happen to you. Because 2 Corinthians chapter 5 verse 17, it's a miracle that is supposed to have happened in the life of every child of God. It's a miracle, and this is a weightier miracle than a dead who is resurrected. It's a weightier miracle than a person that was born lame, and all of a sudden something happens to that person and he begins to walk with both his limbs straight and strong, walking like you and me. Amen? Praise God. So when we say that God is a God of miracles, the greatest miracle that is acknowledged actually, and the devil hates amongst all the miracles that are performed, it is this miracle of somebody to become another creation, a new creation. Amen. Praise God. Of something to change completely, something to change completely, a destiny to change completely, a personality to change completely, the state of the heart and the spirit to change completely. Praise God. And we know that also the devil is a miracle worker, but the only miracle that he cannot work is this one. The only miracle that the devil cannot perform is this one. Praise God. Hallelujah. When Paul was talking about these days and also Jesus, he said that in these days, there are going to be strange things that are going to be happening in the name of God.
And Jesus said that these false prophets that are going to be in this dispensation, they are going to have a strange ability of even calling fire from heaven. So me, I'm not amazed when I see a false prophet ameomba na mvua imenyesha. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So the only miracle that the devil cannot perform, he doesn't have the ability to perform, is this miracle ya mtu aliyezaliwa akiwa na identity tofauti, alafu aje afike mahali ambapo kunakuwa na a total transformation, yani mageuzi yaliyokamilika, kubadilishwa kabisa kabisa. Amen. Ya kwamba a failure is no longer a failure. A cursed man is no longer a cursed man. Praise God. A person that was heading to a destination that was called hell, but suddenly a force and a power, amen, inambadilisha na inasababisha mapepo yote yaliyokuwa yanamsababisha kwenda ile njia yanamwachilia na mizigo yote inaanguka, na ana take a complete turnaround, amen, to go to a destination where God intended him to go. Amen. And he becomes a heir of eternal life. Eternal life is greater than money. Eternal life is greater than material wealth. Eternal life is greater than anything that you can see here on earth. Praise God. And it's something ambayo unapaswa kutamani kama hujaipata, ya kwamba ufikishwe mahali hapo ya kwamba uanze kuishi ukiwa na uzima wa milele. Tuaseme amina. Praise the Lord. So we want to look at this place that is called in Christ. Today we want to look at Christ as a place, not just as a person. Tuangalie Kristo kama mahali, si kama mtu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Because Christ is not only a man, but also he is a place. Christ is not only a man, but he is a place. Kristo si mtu peke yake, lakini ni mahali ambapo hapo mahali mtu akifika, Bwana asifiwe, tunasema kwamba it's a superior place to any place that you can find yourself. It is a superior place. In Christ Jesus is more superior than to be in the United States of America. In Christ Jesus. Bwana asifiwe. It's a superior place than the Holy Land, the land of Israel. Kuna mtu anasema ya kwamba lengo lake na target yake chini ya jua ni ya kwamba asifunge macho kama hajafika Israeli. Amen. May God grant you your desire, but there is a better place. There is a superior place. Amen. And it's called in Christ Jesus. Yeyote akiwa katika Kristo Yesu ama ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo tunataka tumwangalie Kristo, Bwana asifiwe, kama mahali ambapo unapaswa wewe kukaa hapo, unapaswa wewe kuishi hapo, unapaswa wewe maisha yako na chochote kinachotokana na maisha yako kuweza kupatikana na kudhihirika mahali hapo. Ni mahali ambapo ukifika hupendi kuondoka na hautaki kuondoka. Amen. Na ninaomba ya kwamba udumu hapo, usiondoke. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Your identity is very powerful. Wewe kujijua wewe ni nani na uwezo ulionao is very powerful. Bwana asifiwe. But your place or your positioning is equal as powerful. Amen. Mahali ambapo unapaswa kukaa ama mahali ulipo ni pa muhimu sana. Bwana asifiwe. Na sisi sote nataka uelewe ya kwamba tukiangalia kwa masuala ya rohoni uko mahali fulani. Sasa nataka ujivaluate leo uko wapi? Wewe kama Mkristo, wewe kama mtu ambaye unampenda Mungu unataka kufika mbinguni, ninataka ujievaluate tunapoendelea kuendelea na somo letu ya kwamba uko wapi. Hebu mchokoze jirani yako muulize uko wapi. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Mahali duniani kwa sababu ya ahadi na kwa sababu ya kuchaguliwa na Mungu mahali hapo, mpaka leo panapambaniwa na kupiganiwa. Bwana asifiwe. Waisraeli wanaweza wakafanikiwa popote. Wameumbwa wako na uwezo wa kivita. Bwana asifiwe. Wako na ufahamu ambao umeshangaza mataifa mengi duniani. Sasa ni kwa nini wanapigania mahali ambapo ukipaangalia ni jangwa tu? Kwa nini wasikuje Afrika na kuna mataifa ambayo ukiangalia ni makubwa, ambapo unapata kiwango kikubwa ama eneo kubwa ni kichaka na misitu, na waseme ya kwamba tunashika hapa na kutawala mahali hapa? Ushaijiuliza hilo swali? Why are they fighting? Why are they risking their lives kuprotect mahali walipo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini mataifa yaliyowazunguka pia wanataka mahali pale? Because wanaoishi pale pale mahali ama wanaozunguka pale mahali wanaofahamu ya kwamba hapa mahali ni mahali ambapo Mungu alipateua. Hapa mahali ni mahali ambapo wanapaita mahali patakatifu. Na ndiposa wamekuja na yale maneno Holy Land. Si ni kweli? Yaani nchi takatifu. So watajiwekea pale ulinzi ya kwamba makombora yakipigwa yanadenguliwa juu ya hewa. Bwana asifiwe. Na wamezungukwa na majirani ambao sijui kama wana rafiki yao mmoja, lakini wote ni maadui zao, lakini watapapambania pale mahali, kwa maana hao wanajua ya kwamba ahadi zote Mungu alizoahidi ya kwamba zitafanyika katika maisha yao wanapoishi duniani zimefunganishwa na hapo mahali. Amen. Bwana asifiwe. See, in the book of Genesis chapter 12 verse 1 inasemaje? Abraham anaambiwaje? Toka katika nchi uliopo. Twende pale Genesis chapter 12 verse 1. Toka katika nchi uliomo. Come out from your land, from your people, and go, get out of your country and from your family and from your father's house to a land that I will show you. Amen. I will make you a great nation. Not as you come out, as you get into that land. Meaning that there is a promise, there is a blessing, there is a greatness, there is prosperity. Bwana asifiwe. There is productivity or fruitfulness that you can only attain it in that land. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jameni. Na haya maneno nayokuzungumzia, it's a very, very important concept if you will understand it. It's truth ambayo ukiielewa itakusaidia kuishi maisha ya ushindi. Mungu aliumba ulimwengu wote. Si ni kweli jameni? And the world is very big and vast. But when he created man, he positioned him somewhere. Amen? He did not just choose the place randomly. There is something about your prosperity and your positioning. There is something about your victory that is connected to where you are or where you are supposed to be. Amen? There is something about your victory. There is something about every good thing that you are praying to happen to you that is connected to your spiritual positioning. Amen. Praise God. And let me tell you, the knowledge or the information that you believe in, it can cause you to suffer things, amen, that you are not meant to suffer. Because some of the things that you are told, some of the things that you know, praise God, there is something about information that can make you to be able to live a certain kind of life. Praise God. Hallelujah. Tuko sote mpaka hapo.
So hapa mhubiri anazungumza hapa, na huyu nani huyu jamaa? Ni Paul. Anasema ikiwa mtu yeyote akiwa ndani ya Yesu Kristo, hata imekuwa ya kwamba yeyote akiwa ndani ya Kristo Yesu, ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amen. Thank you Holy Spirit. Hajasema Kristo Yesu, imeandikwa ndani ya, because hili jina si jina tu, ni ofisi. Bwana asifiwe. Christ, it comes from a Greek name Christos, si ndio? Tunapata Kiswahili pale ameandika Kristo, ambapo the interpretation of the word Christ means the anointed one. The anointed one. Praise God. So anasema this place that is called Christ, if any man, amen. So ninijibidihishe ili niweze kuingia kwa hiyo kategori, kwa maana na mimi niko katikati ya mtu yeyote. Nafundisha, nataka unielewe. Bwana asifiwe. So your work is to make sure, or your place is to make sure that you have come to arrive to this place, no matter your identity as per now, no matter your history as per now, no matter what is happening in your life now. You might be a failure. You might be a cursed person. You might be coming from a family where people don't make it in life. You might be coming from a place, amen, like the place that this guy that is called Nathaniel was talking about when he was told that there is a man that is called Jesus of Nazareth. Akauliza, can anything good come out from Nazareth? Praise God. So it is not a place of where you are from, but where are you as per now? Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu ambaye ameng'ang'ana na ameteseka kwa sababu kile ambacho pepo amekuwa kikipropagate kwako ni historia yako, ni ya kule tumetoka. Nikushangaze ama nikutie moyo, kila mmoja mahali hapa ametoka mahali fulani. Amen. Na tukisema hapa tunaanza kuzungumza kwamba wewe umetoka wapi, wewe ulikuwa wapi, wewe kwenu ni wapi, wewe jana maisha yako yalikuwaje, mtashangaa. Mtashangaa. Na kule tulikotoka mara nyingi si kuzuri. Wengine tunakimbia kama Abraham alivyokuwa anakimbia. Bwana asifiwe. Because you are, listen, Abraham ni baba wa mataifa. Sara ni mama wa mataifa. Lakini issue ya utasa wa Sara ilikuwa connected na pale alipokuwepo. Amen. Akiwa pale alipokuwepo hangeweza kuaffect ulimwengu mzima. Afanyike kwa baraka ambapo wewe na mimi wa Afrika unaweza zaa mtoto na muite Abraham. Amen. Hallelujah. Na si kwamba ni jina la ukoo wako, lakini ni kwa maana unajiunganisha na mtu aliyetoka mahali fulani. Amen. Bwana asifiwe. Now, being in Christ Jesus, nataka niweze kulinganisha hili somo nalolisomesha na story ya Abraham. Kumaanisha kwamba being in Christ Jesus or finding yourself in Christ Jesus, it is not only the matter of the work of God, but also the decision of man. You can decide today. Inaweza kuwa umeteseka, umeumia, lakini uko hapo mahali ambapo bado uko na nguvu ya kufanya maamuzi. Bwana asifiwe. Because according to the story of Abraham, tunamwangalia Mungu anazungumza na Abraham. And God had the ability to remove him supernaturally. Si ni ukweli? Na ajipate amefika the promised land. Lakini kwa sababu Abraham ako na a choice To make. And God respects the will of man. That some things he will not do them to you against your will. Mungu si kama pepo, hajawahi kupagaa mtu. Si ni kweli jameni? Pepo ndio anapagaa mtu, lakini Mungu hapagai mtu. Ndio maana unasikia hata Yesu anazungumza, anasema kwamba tazama, niko katika mlango wa moyo wako nagonga. Iwepo mtu yoyote atasikia na afungue mlango wake, nitaingia kwake na kufanya karamu naye. Kristo, kwa nini unagonga mlango na uko na nguvu ya kuingia? Tunaelewana? Maana Yesu kuingia katika nyumba yako hatahitaji mlango. Anaweza ingia tu na ukuta na umpate amefika ndani. Hata si lazima abomoe. He is supernatural. He has all the ability that you can just find him inside of you, inside of your life, inside of your heart. Lakini kwa nini upige hodi katika mlango? Back to what I was saying. Anaheshimu maamuzi yako. Na amuzi la mwanadamu ama maamuzi ya mwanadamu ni kitu muhimu sana kinachotambulika na kuheshimika mbinguni. Bwana asifiwe. Back to Abraham. Come out from your land. Get away from your people. Oh Jesus. Meaning that there is a disconnection that has to happen. And this disconnection, Abraham has to be willing to conduct it himself. Amen. Avunje kambi yake. Abomoe hema lake. Amen. Awaage watu wake. Amen. Alafu ninaomba wewe kwamba unapofanya hivyo, can you do it in total obedience? Abraham alifanya makosa moja yenye alikuja akamcost huko mbele, kama wakati mwingine tunavyofanya. Alipoondoka alibeba Lutu. Hakuambiwa beba huyu jamaa, lakini alimbeba. So wakati mwingine tunabeba. Sawa, Bwana asifiwe. Na tunaambiwa the old things have passed away. Na kama zime passed away, tunasema ni kuaga, kwa maneno mengine kumaanisha kimekufa. Ukikibeba kimekufa, itafika mahali kitavunda, kitaoza, kitaanza kutoa mabuu, kitaanza kunuka. Amen. Lot anafika mahali jameni, na kumbe Mungu anapombariki Abrahamu na hiki kitu ambacho kiko attached na yeye, pia kiko katika environment ambacho nacho pia kinaweza kunawiri pamoja na wewe. Alafu kikinawiri pamoja na wewe kitakuletea shida, kinaweza kukuletea maafa, kinaweza kukuletea aibu. Bwana asifiwe. So it is not too late to kill some things or to drop some dead things that we have carried. You can decide that today I'm just dropping it. Musalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo. Alafu aje, nina furaha kafurahini. Sikia, huu uzima na furaha daima mwimbaji ameupata alipotua mzigo. Na mtu akifa anakuwaga mzito. Wangapi washaibeba jeneza ama kubeba maiti? Mimi nishaijaribu kuinua maiti. Na hii maiti ilikuwa ni ya kazini yangu, ameitwa jina kama langu, alikuwa somo yangu. 2007 wakati wa violence. Amen. Jamaa alijiweka kamba. Kapigiwa simu tukaambiwa tuende kwenda, tukampata kwa mwembe, tukamtoa, tukamweka. Ni mzito. Na alikuwa jamaa mwembamba, lakini alipokufa akakuwa mzigo. We imagine vile unakuwaga unatembea pole pole, kumbe umebebana na vitu tu. You would be faster than the way you are kama ungekuwa haujajibebesha mizigo ambayo ulipaswa kuiacha. And let me tell you, no matter the progress that you have made in this walk, that dead thing you can drop it there.
Hapo ambapo umepata ufahamu ukajua kwamba there has to be a disconnection between me and this thing, the way Abraham had to make up his mind to disconnect himself with Lot. Amen. Though alikuwa anampenda, lakini alijua hapana, kile ambacho nimeitiwa sijaitwa nacho pamoja na huyu jamaa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na huko mbeleni ukiangalia nao matokeo yaliyompata Lut, utakuja kuelewa kwa nini Abraham hakupaswa kwenda na yeye. It is dangerous and it is costly to carry dead weight with you. Amen. Nasema Bwana asifiwe. Najaribu kufundisha, ninakuombea usisinzie na usilale. Mwangalie jirani. Ako sawa ama ameanza kugawa mashamba, nikuje karibu naye, mshike mwambie tuli. Hebu simama kila moja, simama ehe. Nitahubiri tu lakini simama hapo ulipo kidogo, hebu jaribu jaribu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema, if any man be in Christ Jesus, he is a new creation. Sema, I am a new creature in Christ Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. So Mungu anamwambia Abraham, ukitoka hapa ulipo uende pale ninapokuambia, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Amen. Nitakufanya kuwa na uzao na nitakufanya kuwa baraka, kwa maana nitakubariki mpaka uwe baraka, alafu mataifa yote ya duniani yatabarikiwa kupitia nani jameni? Kupitia wewe. Praise the Lord. So if we are looking at Christ as a place, tumwangalie Kristo kama mahali, tunamwangalia Kristo kama mahali ambapo ni chanzo cha maisha yetu yote. Amen. Acts chapter 17 verses 28. Tupaangalie hapa mahali mtu akiishi hapo kuna kuaje, ama akifika hapo mahali panaitwa Kristo, what happens to him? Amen. Acts chapter 17 verses 28, for in him we live. Tukifika pale, in him we do what? We live. In him we move, and also in interpretation gani? Bwana asifiwe. In him we live and move and have our being. Bwana asifiwe. In him we live, in him we move, in him we have our being. So when we come to this place, Bwana asifiwe. Now, this place is where now Christ manifests himself as the force to help you to live, amen, to help you to move, to help you to have your being, amen. In him we live. What does it mean, in him we live? Inamaanisha nini ya kwamba katika yeye twaishi? Bwana asifiwe. Praise the Lord. The God kind of life that we are supposed to live is only achieved in him. The God kind of life, maisha yale ya kiungu ambayo tunapaswa kuyaishi, inawezekana tu kuyaishi ndani ya Kristo. So tunapozungumzia Kristo, tunazungumzia maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. So wewe kama mwana wa Mungu ama kama mtu ambaye ulikusudiwa kukaa mahali hapa, naweza kusema that you have not yet begun living until you come to that place. Any man mwenye hajafikia Kristo, amen, ni mtu ambaye hajafikia kuanza kuishi maisha yale anayopaswa kuyaishi. Amen. Bwana asifiwe. Let me tell you, In Christ, this life is given to you automatically, effortlessly. That you don't have to do anything for you to achieve this life as long as you are in Christ. Bwana asifiwe. Utaanza kuona without your struggle that things are beginning to align themselves. Imefanyika kwetu na inaendelea kufanyika kwetu. The more we live this life, amen, the more we see things moving and changing to our advantage. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise God. In him we move. In him we move. What does it mean? In him we move. Inamaanisha nini? In him we move. Bwana asifiwe. Now, when we are talking about movement, we are talking about force. We are talking about ability. Praise God. It takes a certain ability for somebody to be able to make progress or to move. Now, when you are in Christ Jesus, he becomes your energy. He becomes your power. Amen. That's why one said that I can do all things through Christ that gives me strength. Amen. Bwana asifiwe. So if I move with this force and power that is called Christ, amen, hallelujah, it means that I cannot be defeated when I desire to do anything. I cannot be defeated or afflicted by the devil and he succeeds. Anyone that comes against me, he's doing it to his own disadvantage. Anyone that rises against me is about to be put to shame and to be embarrassed. Because I might be very humble, but there is a force that gives me strength, that makes me to be able to do all things. I can do all things. Amen. Are you in Christ Jesus? Do you believe you can do all things? Then from today it's going to become a reality. Because now in this position, your faith is very important. Say, I can do all things. You can do all things. You can do all things. Listen. Ninaposema you can do all things, namaanisha nini? Unaweza kuwa mgonjwa na umepelekwa hospitali ukiwa hali mahututi na unaenda kukufa, lakini unaweza amua useme sitakufa na niamuke na uanze kuishi. Nikukumbushe ya testimony ambayo tulipatiwa na Bishop Chigodi a while back alipokuja akahubiri. Anasema, na alikuwa ameokoka wakati huo, ati alishikwa na ugonjwa mkali mbaya, ugonjwa ambao aliutibu baba yake akashindwa kuutibu. Amen. Bwana asifiwe. Na babu before akutane na Mungu alikuwa na roho ngumu. Huyu mzee alipoona mtoto wake ni mgonjwa, ni wa kuchukuliwa kuwekwa kwa jamvi kila siku, akaenda akachukua, akanunua mbao za mwembe, akazileta akazibwaga hapo. Yeye amewekwa kwa jamvi hapa, alafu babu akabwaga, akaweka mbao za mwembe hapo, na akaambia kina Dadi Mwarandu ya kwamba huyu akifa, hizi mbao nimezileta za kutengeneza jeneza lake. Aliposikia kuna mbao zimeletwa za jeneza, aliamuka kwa ile jamvi na ugonjwa ikapotea. Bwana asifiwe. In Christ you are not in a place of any disadvantage. Oh Jesus. You might lack a prophet near you that is for you to stand with you. But when you are in Christ, you are complete. Sema nimekamilika katika yeye. Oh, he is that power that you need. He is that present help in time of need. Amen. He is that great man that is going to enable you to achieve all that you need to achieve. So in Christ Jesus, everybody can be against you, but you will succeed in Christ. That position that we call Christ Jesus, you might not have credentials to be able to attain what you desire to attain, but now he becomes that credential that you need. Amen. Utaenda kwa milango iliyofungika na inafunguka yenyewe in Christ Jesus. Hallelujah. Ataanza kunyosha nyosha njia ambazo zimepindika, na anajua kwamba wewe unapaswa kupita katika hizo njia. Kristo anakuwezesha. Amen.
Watakuja maadui kwa njia moja, watatawanywa, watakimbia kwa njia saba. Hauko peke yako tena. He becomes your movement. My God. Listen, in Christ, not just he becomes, you become a movement with Christ. You become a force to reckon with you with Christ. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa haujawekelewa mikono sijui na mtume gani. Listen, when you are in Christ Jesus, Christ can raise you to a place that is above huyo mtume ambaye ulikuwa unataka kuwekea mkono na hajawahi. So kile unapaswa kufanya ukiwa hapo, tulia, because he's the one that makes moves in us. The steps of the righteous are ordered of the Lord. Please. Now, in Christ is a place of total submission and obedience to the will of Him. Bwana asifiwe. Because it is no longer I that lives in Christ. Why am I in Christ? Because I am hidden in that place so that everything about me, when it manifests, people will see Jesus. Tunaelewana jameni? Hapa katika Kristo vigugumizi wanapatiwaga usemi. Hapa katika Kristo waliokataliwa wanapewa mafuta ya kibali, unaanza kukubaliwa mpaka inafika mahali unaanza kuchagua, nichague hii, nikatae hii, nao mpaka sasa unarudi kupiga magoti. Listen. Kuna mahali katika Kristo Yesu, amen, ambapo ukifika hauwezi kukaa maisha ya kukataliwa. So mara nyingi maneno haya tumeyasahau. Unaona, ukitembea na mafuta ya upako ya mtume fulani utasaidika. Amen. Hey, na kuna vituko. Jana tulikuwa tunaongea na mke wangu akaniambia kwamba kuna wakati akiwa msichana amepitia shida kali sana. Akaambiwa kuna mtumishi mahali fulani, nenda huyo mtumishi atakusaidia kwa maana wewe umerogwa. Bwana asifiwe. Sasa mtu akufunga 40 days, lakini anakuja anaambiwa nenda kwa mtumishi fulani kwa maana wewe umefanya nini? Umerogwa. Hey. Anasema akaenda, ilikuwa ni mkesha. Mtumishi kweli anahubiri powerful. Akachukua mafuta akayamwaga mahali. Akasema hapa atakayekanyaga atakuwa na miguu kama ya chuma, iron feet anointing. Lakini ukitaka kuja hapa nipe thao. Sawa? Anasema alijisikia bure, alijisikia, aliomba maombi. Bwana asifiwe. Mpaka nikamhurumia siku hiyo, na nilikuwa naye wakati ule, nikamhurumia. Anasema aliambia Mungu, wewe unajua kwamba hapa nimekuja niko na 20 bob ya fare peke yake. Angalia kile kitu kimefanyika, hata kile kumaanisha kwamba kama kuna uwezo sina hata kuweza kupata baraka zingine siwezi. Na kwake ilikuwa mbaya sana. Kesha ikaisha saa 9, hana fare ya kurudi kutoka hapo mpaka kwao, ni atembee masafa mengi. Amen. Bwana asifiwe. Akaona mama mwingine akamwambia, dada, kana kwamba huna mahali pa kukaa. Ameona kasichana karembo, na mke wangu ni mrembo. Kumbe huyu mama akiona anaona kwamba anaweza chukua huyu msichana na akaenda akampatie mke wake, ni mtoto wake, kijana wake, awe mkewe. Tunaelewana jameni? Wow. Hiyo kitu ilinisababisha nikahuzunika, nikasema nani wapendwa wangapi katika kizazi chetu wanaishi maisha hayo? Umeokoka ndio, lakini kwa maana hauna uwezo wa kununua miujiza, unaambiwa some things will never happen to you. When you are in Christ, you are complete. Umeelewa hiyo kitu? In him we live. In him we move. So every movement that I am supposed to make, he enables me to make that move. Nimefika mahali ambapo nahitaji kuingia katika ndoa, divine enablement, ninapata the right person. Wa? Nimefika mahali ambapo sasa kuna ushuhuda wa Kristo napaswa kuanza kuonekana because of my wealth. I make the right move even investing. I begin a small business, but it is in Christ that I have done it. Where? Usicheze nayo. Within a short time, because I have done it divinely enabled by Christ, Within a short time utashangaa kwamba nitaanza kununua malori, matruck. Nitaanza kuleta mafuta kutoka Uarabuni kama vile ambavyo Baba alizungumza juu yangu. Si alituambia jameni? Ai. In Christ Jesus you have no reason to envy any man. Though your process is unique, and God has designed it so that in my manifestation, Pastor Kiambi will be encouraged. In his manifestation, I will see the glory of God in him and be encouraged. So I have no reason to envy him or he envy me. When he stands to minister, the anointing of God works it in a different and in a unique and in an awesome way. Amen. Nikisimama na mimi pia, the same thing happens in my way. So ni kitu gani kitanisaidia kuishi maisha mazuri? Hapo bado in him we move. That I will not make any move without him enabling me. I am a man that I am trying and I'm praying and I'm doing every search in me to make sure that I remove anything in me that might be contradicting or might be repelling or opposing his instructions. Because when he speaks, then I move. And because he has spoken, it does not matter what he's saying, what. It does not matter the people that are against me. So some things when we are speaking them, it is not pride. We understand where we gain our strength to make our moves. Hallelujah. Praise God. So I know what I'm saying when I'm telling you that tomorrow your life will not be this way. Do you know why? I'm not speaking empty words. There is Christ who enables you. Ambaye leo unaweza kuwa unaomba usingizi kwa mtu, lakini kesho unaweza kuwa na manyumba yako hapa Nairobi bwana. Tunaelewana jameni? Kweli umekuja umeokoka ukiwa na kashako, kaswende ama ukimwi, unaishi kwa madawa. Wewe endelea kutulia katika Kristo. Hapo mahali ulipofika hauhitaji dawa. Kristo ni dawa. Kristo shateleba. Wewe sijui kama unaelewa hii kitu. Hapo mahali ulifika kuna kitu ambacho kwako ni lazima ukipate. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tumepata uponyaji. That's my confidence whenever I am dealing with sicknesses. Na nimeona kansa ikipotea. Nimeona mimi. Bwana asifiwe. Nimeona mauvimbe zikipotea. I have seen it. Not because I'm powerful by my own, but I understand. In him I move. So when I'm preaching and it is him that is enabling me, I can dare to speak some words. Because I understand it is not just my hoarse voice, but there is a force that is backing up the words that I'm speaking. And under that understanding, I speak a blessing over your life. Win over every battle that you are facing right now. You cannot die with that sickness in the name of Jesus. I forbid you from becoming a failure in the name of Jesus. I forbid you from becoming a pity party in the name of Jesus. I remove the garments of shame from you. Receive the garment of praise in the name of Jesus. I'm telling you, you will succeed in everything that you do. You can do all things through Christ that strengthens you. You can do all. Hiyo kitu unasikia, all things, all things. If I'm supposed to do it, then I can do it. If I've been told to do it, then I can do it. It does not matter if my eloquence does not say like that. If the Lord says I can do it, I can do it. Sikusoma, sina hiyo degree yangu ni certificate. You can do it. You can do it. You can, because Christ gives you strength. If the church, we can operate from that place, I tell you, we can do all things. We can rule this nation. I'm telling you the truth. Tutakuwa tunaongea. Bwana asifiwe. Viongozi wanatutafuta. Yeah. Listen. In him we have all counsel. In him we have all counsel. In him we have all wisdom. All wisdom is where we are. Please, we don't struggle to look for it anywhere else. Christ is the wisdom of God in you. Yeah. Not the wisdom of man. The wisdom of God is superior to the wisdom of man.
The wisdom of God can instruct you to be able to plant something during drought. Eh? Isaka, usiende huko, hapo ulipopanda. Kutafanyikaje? Isaka kuuliza hiyo, kwa maana Mungu amesema nisiende Misri nikae hapa. Si mimi ndakaa hapa. Usichochwe na mtu ka make move that Christ is not enabling you. Hallelujah. He has given us his spirit. My God. Ni kitu gani ambacho kiko precious and uniquely connected to a man than his spirit? If I give you my spirit, I have given me to you. Anyone that carries my spirit will preach like me. Anyone that carries my spirit, whatever I'm able to do will do. Now God has given you his spirit. My God. He has given you his spirit. That's a powerful force. That's why you're supposed to go to where doors are closed and they open for you. God has given you his spirit so that you can live the God kind of life. You can create like him. You can do all things. Yeah. You can do all things. When the Spirit of God is in charge, you can never fail. Sasa ni wewe ujibidiishe jameni, si ni kweli? Kwanza uelewe ni nani uliyepewa ukae na yeye, akusaidie kufanya kazi unayoifanya. I'm telling you the truth, time will tell. Na hivi karibuni kuna vitu vitaanza kulipuka kati yetu. I'm telling you the truth. Kuna watu unawajua saa hizi na utawaangalia in the next few days utashangaa, because kuna milipuko itaanza, maana haya itafanyika. Mtu aliyekuwa mwoga unamuona adabasaya. Sikia, mtu ambaye alikuwa anaonekana ni kama ni mnyonge unamjua na nguo moja kama ngozi. Wewe, give yourself time. Bwana asifiwe. Don't stress up yourself. Give yourself. Make sure ukiwa hapo umekaa na umetulia. The moves that he wants you to make, please. Ukiangalia inaweza kuwa haiko logical kwako. Do it please. Whatsoever he shall tell you, please do it. If we walk in disobedience, I'm telling you, you're going to portray an image that is not Christ. But if you're going to stay there, my God, I don't envy any life. Please don't envy anyone. Please don't. Ameoa mbele yako, ukiangalia miaka imeenda and you're not yet married. Don't envy anyone. Your life is your life. Shikana na huyu aliye maisha yako. Aliye maisha yako, kama unapaswa kuolewa. Nakwambia hata mchawi wa kwenu akitembea kinyume nyume tena akiwa uchi bado ameshindwa, utaolewa. Mimi nakwambia ukweli. We have been born to frustrate witches. Wewe hujaelewa. Umeelewa? We shall frustrate them. Huh? Don't complain like the world. Don't complain. He is our currency. He is your sustainability. He shall sustain you. The Lord is my portion in the land of the living. The Lord is my portion. Nakwambia, the Lord, not the government. The Lord is my portion. And I'm praying for you that may you be exalted so that the government may be able to acknowledge what God has done in you. My God. Mungu akuinue mpaka akuwe mfalme anakuja kwako kunywa chai asubuhi. Yaani ukiona entourage inakuja, listen. In Christ we have been risen to a place of relevance. And all the nations will be blessed through you. Isn't Kenya a nation? So we are supposed to be the blessing in Kenya. You are the blessing in Kenya. Amen. Ya mwisho, in him I have my being. This thing is so, siwezi kuimaliza saa hizi. In him I have my identity. My identity is him. He is my identity. He is my profile. Please, can you remove your identity card? Christ is it. Christ is your identity. As he is, so am I in this world.
As he is, so is me in this world. Mimi ni kama Kristo. Kristo yukoje? Ehe. So nikielewa Kristo yukoje, nimeelewa nikoje. Na nikiomba na nikiishi, ninaiga kile alicho. Hata yeye alisema kwamba kile nachokifanya naiga kile Baba anachokifanya. Sasa mimi ninaiga kile Kristo alicho. Akisema nitaombea wagonjwa watapona, naombea wagonjwa na wanapona. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikienda mahali na hakuna boat, nakwambia nitapita, utashangaa. Kile Kristo alicho ndicho nilicho, ili yeyote atakayeniona amekutana na Kristo. Christ is the anointed one. So if as he is, so am I. I am the anointed one because I'm in Christ, who is the anointed one. Now, which anointing do I carry? The anointing that was upon Christ. God anointed Jesus Christ with the Holy Ghost and power, who went about doing good, casting out devils, healing the sick, for the Lord was with him. So even the works which I do are good works. Adabosha. Sijui kama umeelewa kitu. The works which I do, they are what? Good works. From today, begin to do good works. Begin to do. You don't need to go to a theological college for you to do good works. Begin to do good works. Bwana asifiwe. Hii maneno ya kunyongwa nyongwa usiku ninailaani na ninaamurisha ishe leo. Na kwanza Kristo anaongea haya maneno akiwa na hasira. Kwa maana wewe hupaswi kunyongwa, ukinyongwa wewe ni yeye ananyongwa. Ai, simama kwa miguu yako pale ulipo. The Lord is my portion in the land of the living. The Lord is my portion in the land of the living. The Lord is my portion in the land of the living. Lift up your hands, everybody. Madahaya. Wewe ni Bwana uniponyaye. Tuimbe sote. Wewe ni ponya. Katika utulivu huo tu. Ulituma sauti peke yake lako na keyboard. Oh, wewe ni ponyaji. Wewe ni Bwana, wewe uniponyaye. Wewe ni tuma neno. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe niponyaye. Oh, wewe ponyaji, lituma neno lako lako. Wewe ni Bwana ponyaji. Nyosha mikono, wewe ni Bwana. Keyboard tulie, mics tulie. Niponyaye. Kuna mtu anaponywa. Lituma neno.
Tumaini katika utukufu. Christ in you, the hope of glory. Meaning that that glorious life that you are supposed to live, Christ in you, Badahaya, the anointed one in you, that is able to break limitations, that is able to bring every demonic activity. Balahaso eleko prediata. Janema nande elidra apronia zokela bahaya. Shalane monte, shalane monte. Kuna watu waliokuwa wamechoka sana ambao wanaenda kupata nguvu saa hizi. You are empowered by him that is here. That is Christ. Your joy is restored because of him that is here, Christ. Your joy is restored. Lekaya shavela baraha. If you can open up your mouth and just worship him with the words of your mouth, if you can speak in tongues. Rena kori bidi salabaha deboshki abaha. Manta lepro nemo jevalande kozoveni mantania. Abrina jenambre enedosa enedosha. Na uona umande wa utukufu wake unashuka mahali hapa na unapafunika mahali hapa. Ya kwamba katika miguu ya watu kuna mvuke unatoka wa umande wa utukufu. For you are a creature of the glory of God. And that is your portion, that is your place. Adahaya. Plera nebaso kekaida bonenso velina. Javera na manahaya, javera na manahaya. Naona watu wakioshwa, naona mtu kama anaoshwa, na cha kushangaza ukioshwa kuna kitu kinachofanyika kwenye ngozi yako. Wow, you look so beautiful, you look so glorious. Lekadosha, the radiance of his glory itself. Nemai, zetai, zetai. Librande kontela manabo kosha labahaya. Si ujiachilie kwa dakika moja tu, jiachilie. You won't lose any dignity by doing that. Lina bonse velebrahanda kontele badahai. Rakaya, may he enable you to make that prayer. May he enable you to make that prayer. Limitations are melting away. Limitations. And every form of limitation is melt. Yes, that is what he wants of you. Yes, in your own unique way, in your own personal way. Yes, he needed that one that comes from your heart. Mezura, telebra, enemokosha, pala. There is a face of this church that is unveiling in this very moment. There is a level that he has brought us into. Because some have been in training. Some have been in a place where he has been molding them. Some have been in a place of instructions, listenings, and obedience. Shanemana kayadabaha. And whenever a school, whenever a class is finished, there has to be a lifting of one person from one level to the next. Now you, in the name of Jesus, by the reason of Christ that is here, you are elevated to where you ought to be as from now. In the name of Jesus. No more struggling, yes. No more Hadasatila kaya. Rakayande zovenema nakuda basia daka. Ranande koshanta abria.